Moyoni naamini kuwa kocha Miguel Gamondi ni kocha mkubwa, atafaa kukifundisha kikosi kikubwa katika timu kubwa na kupata matokeo makubwa. Kutoka moyoni naamini kuwa kocha Miguel Gamondi hawezi kupaliwa na kikosi hiki, kikosi ambacho kina taswira ya ukamiaji. Yanga msimu ujao ni kama wanawaza ubingwa wa klabu bingwa Afrika, ni kama wanataka kubeba kila kikombe watakachoshiriki, ni kama wamedhamiria kuweka rekodi kubwa zaidi ya misimu yote. Baada ya usajili, hiki ndio kikosi cha kwanza bora zaidi cha Yanga chini ya kocha Miguel Gamondi. Nikudokeze tu kuwa anayeanza ni moto wa kuotea mbali na aliyopo benchi ni tema mate kushoto fukia kulia. Hii ndio maana ya timu bora, hii ndio maana ya timu yenye balance. Timu yenye balance nzuri ya wachezaji kiviwango, hakuna tofauti kubwa kutoka mchezaji aliyeanza na yule aliyopo benchi. Ukisikia kikosi kipana, basi msimu ujao Yanga cha kwao ni zaidi ya kipana. Je, nani uko golini? Nani uko kwenye ulinzi? Nani uko kwenye kiungo? Na nani uko kwenye ushambuliaji? Mfumo ni upi utakaotumika zaidi? Kumbuka kuna maingizo mapya kibao, hivyo kaa kwa kutulia. Kama ni mgeni hapa hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Tumedhaminiwa na Pelegrino Sanitarium Clinic. Hawa ni mabingwa wa kutibu magonjwa sugu kwa kutumia dawa asilia. Twende hivi.
Katika kuhakikisha tunaendelea kujali afya za Watanzania, Pelegrino Investment Sanitarium Clinic tumekuletea dawa za asili zilizofanyiwa utafiti na zenye uhakika wa kutibu magonjwa mbalimbali kwa 100%. Tunazo dawa zenye uwezo wa kutibu magonjwa ya kawaida na magonjwa yaliyoshindikana kama vile matatizo ya uzazi kwa akina baba na akina mama. Tunatibu meno bila kung'oa, vidonda vya tumbo, PID, mvurugiko wa homoni, maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, uvimbe katika kizazi. Pia tunazo dawa za kuunga mifupa bila POP. Tunatibu matatizo ya ngiri, allergy, pressure, matatizo ya kupooza, tezi dume, na pia tunazo dawa maalum za kuongeza kinga kwa wale wenye HIV. Unaweza kutembelea katika vituo vyetu vilivyopo maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunapatikana Kayuni, barabara ya kuelekea Goba kwenye jengo la Mkomba Park. Kwa Songea mjini tunapatikana eneo la Mkuzo Stendi, na Arusha tunapatikana Mianzini kwenye jengo la Molel lenye benki ya Finca karibu na kituo cha mafuta cha Lake Oil, chumba namba 205 ghorofa ya pili. Kwa walio nje ya Tanzania tuna huduma ya kutuma dawa katika nchi zote Afrika Mashariki.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747805550 na 0658551955.
Nyote mnakaribishwa.
Golini. Yanga imeachana na golikipa wake Metacha Mnata na tayari imemwongeza Komel Abubakar ambaye ataungana na Djigui Diarra na Abutwalib Mshery ambao wote wameongezewa mkataba. Maana yake msimu ujao Yanga itakuwa na ingizo jipya moja, lakini bado kuna uhakika wa namba kwa Djigui Diarra katika milingoti mitatu. Ubora wake akiwa golini, hasa kwenye kudaka, kutoa pasi na uongozi, unathibitisha utawala wa namba ndani ya Yanga chini ya Miguel Gamondi ambaye hupenda sana style ya build up kuanzia kwa golikipa wake.
Safu ya ulinzi.
Msimu uliopita kuna mechi kadhaa Miguel Gamondi alitumia mfumo wa mabeki watatu. Katika mechi hizo alipata matokeo mazuri, lakini timu haikuwa bora kama ambavyo timu hucheza ikiwa na mabeki wanne. Mfano wa mechi iliyomsumbua zaidi ni dhidi ya Kagera Sugar kiasi cha kumlazimisha kubadili mfumo kutoka mabeki watatu hadi wanne katika kipindi cha pili. Maana yake Yanga bora na tishio ni ile yenye mabeki wanne, kwa maana wawili wa kati na wawili wa pembeni. Katikati katika msimu uliopita wachezaji watatu walibadilishana namba: Ibrahim Bacca, Dickson Job na Bakari Nondo Super Mwamnyeto. Msimu huu kuna ingizo jipya moja, Chikamso Okechukwu ambaye kwa sasa anakipiga Enyimba ya Nigeria. Huyu atatoa challenge kwa Dickson Job na Bakari Nondo Super Mwamnyeto. Kwa upande wangu kulia ni Chikamso na kushoto ni Ibrahim Bacca. Pembeni kulia no problem ni Yao Kouassi Attohoula Jeshi, ambapo katika msimu uliopita peke yake alitoa pasi za mwisho 7 na kufunga goli moja. Huyu ndio beki wa pembeni aliyekuwa na performance kubwa zaidi, ataendelea kukaa hapa. Kushoto kuna kazi nzito. Baada ya kuondoka kwa Lomalisa Mutambala, Yanga imemwongezea mkataba Nickson Kibabage na ni rasmi atachuana kwa ukaribu na beki hatari Chadrack Isaka Boka ambaye ni usajili mpya kutoka Saint Lupopo ya Kongo. Kwa hapa Chadrack ana nafasi nzuri ya kuanza. Hadi hapa safu ya ulinzi imekamilika. Nje kuna Nickson Kibabage, kuna Nondo, kuna Kibwana, bila kumsahau Dickson Job. Wapinzani labda wapae.
Eneo la kiungo.
Moja kati ya eneo nyeti sana kwa Yanga basi ni eneo la kiungo. Hili ndilo eneo linalobeba mastaa kibao. Yapo maingizo mapya, lakini pia wapo wachezaji wa zamani tangia msimu uliopita. Katika eneo la kiungo wa ulinzi hadi sasa hakuna atakayeweza kumweka benchi Mganda Khalid Aucho ambaye hivi karibuni ameongezewa mkataba. Aucho akicheza hapa huwapa uhuru viungo wa kati na ushambuliaji kufanya kazi yao wakiwa wamerelax zaidi na kwa ubora mkubwa. Hii ndiyo siri ya Mudathir Yahya Abbas kuwa na goli 8, Maxi Mpia Nzengeli kuwa na goli 9, Pacome Zouzoua kutoka na goli zake 7, Aziz Ki goli 21. Hii ni kazi nzuri ya Aucho kuhakikisha hakuna kiungo atakuwa na ulazima wa kushuka chini kuja kumsaidia ulinzi. Yanga chini ya Aucho, viungo wa juu wamekuwa bora zaidi kuisapoti timu inapoenda kushambulia, na ndiyo maana wakachangia magoli mengi zaidi kuliko hata washambuliaji. Juu ya Aucho kuna vyuma vitatu. Nikisema vyuma namaanisha vyuma kweli kweli. Kulia kuna Pacome Zouzoua, katikati kuna Aziz Ki na kushoto kuna Clatous Chota Chama mwamba Lusaka.
Tulia hapa kidogo.
Pacome akiwa hapa atamudu kucheza kama box to box. Uwezo wake akiwa na mpira na bila mpira, uwezo wake wa kushuka chini kupokonya mipira na kushambulia unamfanya kufiti vizuri kuchukua nafasi ya Mudathir Yahya Abbas. Lakini pia Stephane Aziz Ki ambaye akikaa katikati utamfanya kucheza vizuri na kwa ukaribu na mshambuliaji, ambapo kazi yake itakuwa ni kuhakikisha anatoa pasi za mwisho, lakini pia kupiga zile bomba zake akiwa nje ya boksi. Uhatari wa Aziz Ki utawafanya viungo wa ulinzi wa upinzani kuwa bize naye huku mshambuliaji akiwa free. Kupitia kwa Aziz Ki, Yanga itakuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi za magoli. Zile 5-5 usishangae zikaja kwenye double digits. Kushoto kuna Clatous Chota Chama.
Tuelewane vizuri hapa.
Chama anaweza kucheza kama kiungo wa kati nyuma ya Aziz Ki, lakini kwa jinsi anavyopenda kucheza akiwa huru, basi eneo la kushoto litakuwa bora zaidi kwake kulitawala. Ubora wa Chama upo kwenye utulivu akiwa na mpira, lakini pia kama ni kompyuta basi Chama ana RAM kubwa. Ubongo wake unafanya kazi haraka na kutoa maamuzi sahihi kwa haraka kadri iwezekanavyo, na ndiyo maana vitu vingi uwanjani anavyovifanya huwa vipo shua. Ubora wa Chama kwenye hili utaifanya Yanga kuwa na utawala kamili wa ukanda wa mpinzani pindi wanapokuwa na mpira. Binafsi nasubiria kwa ukaribu kabisa kuona nini kitawakuta wapinzani. Hadi hapa tayari eneo la kati lina watu wa kazi wanne: Khalid Aucho, mguu wa shingo, mguu wa roho. Mpinzani aende, mpira ubaki. Ni Master Brewed Up kutokea kwa Diarra. Lakini pia yupo Pacome Zouzoua, Zinedine Zidane wa Ivory Coast, ana balaa. Master of dribbling, ana pasi za kutegua nyonga, anafunga hata usipotarajia. Lakini kubwa zaidi anajua kukaba na kupokonya mipira, na ndiyo maana nimempa box to box. Kuna Azizi Steven Ki, Mr Matobo, Mr Mafunguo. Huyu hahitaji maelezo mengi, ndiye top scorer, ndiye master of assist wa klabu. Faulo zote mpeni yeye, shuti lake moja usipokaa vizuri unaweza kubadilishwa jina. Mwisho kuna Clatous Chota Chama, mwamba Lusaka, master of locomotive fence. Udambudambwi wote wa sexy football utaupata kwake. Miguu ya viungo hawa iko romantic. Tarajia kuona mpira safi kuanzia katikati ya uwanja. Hapa ndipo kutakuwa na mzizi wa mafanikio ya Yanga. Magoli mengi yatazaliwa hapa.
Ushambuliaji.
Nikikwambia Yanga ijayo ni ya moto, amini kwamba moto utawaka. Eneo la ushambuliaji lina vyuma vya kazi viwili. Namna nzuri ya kuwaelezea unaweza ukakosa, lakini mimi nawaita goal poachers, masniper, yaani ukija bila gadi utafungwa goli 8. Prince Mpumelelo Dube, mashine ya magoli kutokea pale Chamazi. Hapa Jangwani itafanya kazi moja tu, kufunga magoli ya aina zote. Huyu jamaa anaweza kukufunga yale ya mbali, ya kukevu au ya karibu. Bila shaka utakuwa umenielewa. Pembeni yake kuna sniper mwingine. Huyu jamaa mabeki hawatakiwi kuzubaa, wanatakiwa kumkaba hadi kivuli chake. Si mwingine ni Jean Othos Baleke. Hapa Dube atacheza kwa kumzunguka Baleke. Baleke atastiki pale juu, krosi zote za kina Boka na Yao Kouassi Attohoula zitaishia kichwani kwake. Kumbuka nyuma ya hawa kuna Chama, kuna Aziz Ki, kuna Pacome, lakini pia kuna Khalid Aucho.
Mifumo.
Kwa kikosi hiki unaweza kuingia na mifumo 9. Acha nirudie tena.
Yanga ijayo inaweza kutumia mifumo 9.
Ni mifumo gani hiyo? Uchambuzi unafuata. Kama ungependa kutazama uchambuzi huo ujao, basi hakikisha una subscribe na like video hii, lakini pia kama ungependa kuudhamini uchambuzi huo, basi wasiliana na SoccerData kwa 0710679388, 0710679388. Hadi wakati mwingine, kwaheri.